Gonga Arthur Mahundi. Mahundi leo mara ya nne. Angalia angalia kama na damu imetoka. Gongwa na goti lile la Grayson Gerard Gwalala, na yeye pia goti kaumia. Anapiga Yahya Zaid, anapiga yeye au Zuga. Ameanza uzuri ile kwa Bruce Kangwa, ingiza ndani, goli maridadi kabisa la kimipango linaonekana. Goli la kwanza la Bernard Arthur kwenye kombe la Mapinduzi mwaka 2018, akionyesha thamani yake, akisajiliwa kutoka Ghana na ametua na anaonyesha naam, Azam hawajakosea. Fauli namna ilivyopigwa, Bruce Kangwa akaipenyeza ndani na yeye kwa nafasi yake akamalizia uzuri kabisa.
Kwa sababu pale alipokuwepo ni sehemu ambayo ya uhakika kabisa, ndio maana akaweza kwa mabeki wote wa timu ya Jamhuri waliweza kuvutika, lakini akamkuta peke yake ambapo anaweza kumalizia, na hivi ni kitu ambacho kizuri kabisa kwa mchezaji kama huyu.
Kangwa, Mahundi nawekwa chini leo. Mahundi leo kadi ya njano ya pili, kadi nyekundu. Abdul Mahfudh
Ni sahihi. Ni sahihi yellow card.
ambayo inatengeneza nyekundu sasa.
Natengeza nyekundu, ni sahihi. Na unajua kuna kitu ambacho kimetokezea katika msimu hii inayoendelea ya Kombe la Mapinduzi, kwamba toka tuanze hatujasikia washabiki wala hatujasikia timu yoyote kuweza kulalamika kuhusiana na referees. Kwa hiyo wanachezesha, wanatumia sheria 17 vile kwa uhakika kabisa, na kama hii unavyoona ni yellow card na moja kwa moja ni red card. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ameweza kufanya mwamuzi.
Yakubu Mohamed, Bruce Kangwa kawapunguza uzuri kweli kweli. Mahundi jaribio, gonga mwamba, inagonga mwamba mara ya pili.
Yes.
Do Mahundi, Bruce Kangwa, maamuzi anasema endelea, bado mna wenyewe. Mahundi, Kangwa jaza ndani kule. Hii kama mnacheza ndondo mtaani lazima ufukue pembeni ya goli. Nakosa goli Yahya Zaid. Alimimina jalo zuri. Mahundi, Yahya Zaid piga ikagonga, kwa ni gonga tu. Na hii ni ile ya pili ambayo ameikosa Enoki Ata Ajay. Yahya Zaid, Salmini Hoza. Haya ndo mashuti ya Azam ambayo alikuwa amezoeleka. Msimu uliopita walipiga haya kama matatu hivi. Lile la Mahundi, Himidi, lakini pia Domayo. Sasa yameanza kurejea. Ilikuwa 1-2 nzuri ile Yahya Zaid kamtengea Salmini Hoza. Naonekana sasa hii ndo staili yake. Mawili ameyapiga kwenye ligi kuu, ili la tatu pale kipa hata huu mlaumu. Azam goli 2, Jamhuri kutoka Pemba wanafanya subra, bado hajapata goli. Mahundi, Yahya Zaid, mwamuzi anasema hiyo ni foul kwenye mstari pale. Wakati huo ishara inaonyesha kwamba kuna mabadiliko pia. Kati anachachafya chachafya pale Yahya Zaid kakumbana na shughuli hiyo. Wako watatu, Kangwa ameiacha. Jaribu shuti la mbali, anakamata goalkeeper anamtoka goli. Pale hana wa kumlaumu goalkeeper Ali Hamis Shaban. Yahya Zaid, faulu yake ile goalkeeper anaisindikizia kwenye nyavu. Azam goli la tatu. Alipiga ile goalkeeper ikaonekana kama amezuia hivi, kumbe ndo ameimalizia zaidi yeye mwenyewe. Goli tatu kwa Azam.
Ni goli ambalo kwamba goalkeeper mpira wa kechi.
Penyezwa mbele kumtafuta Shabani Idi. Chilunda jaza pembeni kule kwa Mahundi, mwekea Po Peter. Po Peter, goli la nne. Goli la nne kwa Azam, goli la tatu kwake. Wakati huu na yeye akionjeshwa utamu Ali Suleiman Mrisho, goalkeeper ambaye ameingia, kwamba huyu kijana ni hatari, sio kumfanyia maskhara.
Na ukiangalia sehemu ambayo ameweza kufunga ni goli amelipa mgongo, lakini kutokana na ule uhodari wake wa kuweza kupiga mpira ameweza kupata goli zuri na imani kwamba hili goli ni goli zuri katika kombe hili, kwa sababu ukiangalia kama hapo unavyomuona ameelekea, lakini ameelekea upande mwingine, lakini alivyogeuka tu ameweza kupiga mpira kiasi ambacho goalkeeper hajategemea hata kidogo kama ule mpira ungeweza kupigwa.
Kamwacha mtu Kangwa, jaza ndani huku sasa, gonga kichwa kile. Mwamuzi anasemaje? Mwamuzi anasema haijavuka.
Jopo la makocha
Kwa namna alivyopiga kile kichwa Paul Peter, kipa alipishana nao ule,
kama kawaida ambalo linafanya kazi ya kuteua mchezaji bora kwa kila mchezo, yani man of the match.
kaenda kurudisha mpira ule Mohamed Mgeo uliokuwa unaelekea kwenye nyavu. Musa Ali Mbaruk. Na dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zikimalizika, Azam akichomoka na ushindi mnono mnene vile vile wa goli 4-0. Takwimu zikionyesha hivyo, mashuti yalolenga lango ni 7-1, yalokwenda nje ni 12-4. Kona Azam akipiga 5-2, faulu 20-17, kadi 3 za njano na 5 offside ni 3-5, kadi ni 2-3, kadi nyekundu moja ikitolewa Jamhuri, na 73% wakimiliki Azam na 23 peke yake ikienda Jamhuri ya Pemba ambao wamemiliki kwa asilimia 27, kiwango kidogo sana cha umiliki wa mpira. Na Azam FC, Azam goli 4, Jamhuri 0.
Kwanza tunamshukuru Mungu tumemaliza mechi salama, hamna majeruhi. Siri ya mafanikio nafikiri hakuna zaidi ya kumsikiliza mwalimu anachokitaka na maelekezo yako, ndio siri ya mafanikio inayotufanya tunapata matokeo.
Imeonekana mwalimu anafanya mabadiliko mengi na wakati ana switch mabadiliko hayo imekuwa rahisi sana kwa timu kufahamiana na kucheza vile ambavyo inatakiwa. Hasa nini ambacho huwa mnakifanya kwenye mazoezi kucheza na wachezaji tofauti katika nafasi tofauti?
Kwanza kama unavyojua tuna squad kubwa na mwalimu bado anatafuta nani acheze katika nafasi gani. Kwa sababu tumecheza mechi ya kwanza juzi, kwa hiyo hamna mapumziko muda mrefu. Kwa hiyo lazima abadilishe kwa sababu wachezaji wanakuwa wanachoka, wanahitaji mapumziko, wengine wacheze mechi hii, wengine wacheze mechi ijayo. Kwa sababu kama hapa tuna mapumziko kama siku moja tu. Nafikiri tarehe 5 tena tunacheza na URA, tarehe 6 tunacheza na Simba. Kwa hiyo hamna muda wa mapumziko, lazima abadilishe kikosi.
Bila shaka goli lako la kwanza ila Mapinduzi.
Ya, ni goli langu la kwanza na ni mashindano yangu ya kwanza pia.
Umeonekana kufurahi sana baada ya kufunga goli hilo.
Ya, nimefurahi kwa sababu si unajua ni mwendelezo wangu, nafunga sasa hivi mechi ya 3. Namshukuru Mungu, nashukuru wachezaji wenzangu, benchi la ufundi kwa support wanaonipa.
Shukrani sana na hongera kwa ushindi pamoja na kuwa mchezaji bora katika mchezo wa leo.
Shukrani sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.